Majambazi wawili wakiwa kwenye pikipiki namba MC 714 CLL aina ya Tevis nyekundu, wakatishia kwa silaha, wakapora zile pesa, wakaondoka. Mmoja ya wale wanakikundi akapiga kelele za mwizi. Kipo kikundi cha bodaboda ambao ni sehemu ya ulinzi shirikishi. Tumehamasisha sana mifumo ya ulinzi shirikishi, wakaanza kuwakimbiza mpaka hapa Gongo la Mboto. Yule mmoja wa wahalifu alijaribu kupiga risasi, lakini wakaendelea kuwakimbiza. Bahati nzuri yupo dereva mmoja ambaye naye ameshahamasika katika masuala ya ulinzi shirikishi, akawa block wale wahalifu wakaanguka. Mmoja akajaribu kukimbia akadhibitiwa, mwingine akakimbia na ile bastola, lakini baadaye naye akakamatwa. Walishambuliwa sana wakati wa ukamataji, na polisi waliwahi eneo hili wakaweza kushirikiana na wananchi wale kuweza kuikamata ile bastola ambaye baadaye ilibainika imetengenezwa kienyeji, lakini ikiwa kwenye maeneo ya tukio haya yamekutwa maganda matano ya bunduki aina ya shotgun na ile homemade gun, ile bunduki ambayo imetengenezwa kienyeji ina uwezo wa kutumia risasi zile. Kwa hiyo wale wahalifu kutokana na majeraha walioyapata wamepelekwa kwenye hospitali ya Muhimbili, makachero wakiwa wanafuatilia kwa karibu, lakini wote wamepoteza maisha. Kwa hiyo swala la ulinzi wa umma ambalo ni swala la kikatiba, swala la usalama la nchi hii ni la kila mwananchi na hasa mwananchi wa nchi hii. Hii imedhihirishwa kwa vitendo na wananchi wa Chanika ambao wameshirikiana na wananchi wa Gongo la Mboto, wakashirikiana na jeshi la polisi. Umeona wahalifu wameshindwa kuchukua nafasi. Mhalifu akiwa na bunduki na risasi amesarenda. Huwezi kupambana na nguvu ya umma ukiwa mhalifu. Na jeshi la polisi sasa hivi limeshuka chini. Jeshi liko na wananchi, wananchi wako na jeshi. Na hizi ni salamu, hizi ni salamu kwa wahalifu. Tumepambana na watu walikuwa wanajiita panyarodi, wamepata ujumbe wa kutosha. Sasa hawa watu wanaojaribu kutumia silaha na wao watashughulikiwa haraka sana, lakini kwa mujibu wa sheria.